Hey, my friend, my friend. My friend, good, very good. Big like.
Happy New Year.
Mchezaji wa Kiingereza Kiswahili. Jomba, vipi? Utakuwaje? Kama kawaida. Jana ukiona mambo haya haya. Tunapishana na Chilunda baba, mimi niko na wewe. Safi. Ah, kwa mwana. Mapili vipi mwana? Kama kawaida. Fresh. Alifa. Alifa. Hivi vyombo. Aisha hapo hutaweza. Kwanza subiri wamalize wote. Mwanangu vipi?
Kombe la shirikisho barani Afrika, Simba Sports Club nyama kwenye pressure kubwa, mchezo wa ugeni dhidi ya CS Sfaxien. Katika mchezo huo mmejipangaje wachezaji?
Tumejipanga vizuri na tumefanya maandalizi nyumbani hapa. Kwa hiyo sasa hivi tunaanza safari yetu kuelekea Tunisia kwa ajili ya mchezo huo, na naamini tunaenda kwenye mchezo ambao ni mgumu sana, sababu ni wapinzani ambao hawana alama yoyote. Kwa hiyo matumaini yao ni kuanza kupata alama kupitia mchezo wetu, kupitia huo mchezo ambao wao wapo nyumbani. Tunatambua hilo, lakini niseme tu kwamba maandalizi ambayo tumeyafanya kuelekea katika mchezo huo, naamini tunaenda kupata matokeo mazuri.
Kulingana na mchezo jinsi ulivyoisha wa Simba dhidi ya Sfaxien, mchezo ambao uliisha kwa shari shari sana, pengine hii kama wachezaji na benchi la ufundi haliwapi hofu yoyote?
Hapana, hakuna hofu. Nafikiri mchezo wa mpira ni dakika 90. Haya mambo mengine yanatokea tu kwa sababu nafikiri yalitokea kwa sababu hawakupata matokeo ambayo wao waliyatarajia. Kwa hiyo sisi tunaenda kuhakikisha kwamba tunaenda kupambana kupata matokeo mazuri, kwa maana kwamba alama tatu.
Licha ya kushinda nyumbani, lakini ni goli la jioni kabisa kutoka kwa Kibu Dennis Mkandaji, goli ambalo pia lilipelekea utata fulani hivi. Labda mpo ugenini, kulingana na mchezo mliocheza wa mwisho kabisa, ugumu wa matokeo kupata na mpo ugenini vipi?
Hapana, nafikiri aina matokeo ambayo tumeyapata tulistahili, kwa sababu tupo katika hatua ya group stage. Ni hatua ambayo haijalishi utachezaje, haijalishi utatumia mbinu gani kwenye kucheza, lakini lazima uhakikishe kwamba unapata matokeo, na nafikiri tuliperform vizuri katika mechi ile na tumepata dakika ya mwisho kabisa goli ambayo imeweza kutupa alama tatu. Nafikiri ndio kitu kikubwa na kitu muhimu. Kwa hiyo Tunaenda katika mchezo wa marudiano dhidi yao Tunisia. Tunatambua mchezo utakuwa ni mgumu sana, lakini naamini maandalizi ambayo tumeyafanya na hali ambayo tupo nayo ni kuhakikisha kwamba tunaenda kupata alama tatu.
Yes, miongoni mwa wachezaji ambao wanatazamwa sana Tanzania na wenye mfano mkubwa ni pamoja na Mohamed Hussein Zimbwe JR, kulingana na aina ya performance yako, lakini pia ukiangalia na maendelezo yako iko bora zaidi. Lakini takriban kama mechi tatu fulani tumeona ukibadilishana na beki namba 3 mwenzio ambaye ni mgeni, ambaye kidogo wanasema amekuja kukupa changamoto. Labda kwa hii upande wako unaikubali hii?
Nafikiri niseme tu kwa ujumla ni kwamba hii ni timu na hii ni Simba. Mchezaji yote ambaye anasajiliwa anatakiwa acheze. Kwa hiyo mwenzangu anapata nafasi, mimi napata nafasi, kikubwa anatakiwa timu ipate matokeo ambayo anastahili. Kwa hiyo yoyote, na ukiangalia sasa hivi kuna mechi zipo nyingi sana, alafu mechi zipo karibu karibu. Kwa hiyo lazima kila mtu apate nafasi kuhakikisha kwamba anaisaidia timu inafikia malengo yake ambayo tumepewa katika msimu husika.
Lakini pia unakubali kwamba Inauma amekuja kukupa kidogo changamoto.
Mimi kama nilivyosema kwamba tupo hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba Simba anapata mafanikio yoyote. Mimi nikikaa nje akicheza yeye au yeye akikaa nje nikicheza mimi, kikubwa ndio timu ipate mafanikio na kuhakikisha kwamba tuna yale malengo ambayo tumepewa na viongozi au malengo tuseme tu ambayo klabu imetoa kwa mwaka husika, kuhakikisha kwamba kuna trophies ambazo zinahitajika, lazima tuhakikishe tunazipata, haijalishi nani anacheza.
Yes. Tunatamani kama Tanzania ambao tunategemea Simba Sports Club mnyama kwenye mechi ya kimataifa ambayo ni pekee mnawakilisha kwenye shirikisho. Tunatamani kusikia kwamba pengine approach yenu kubwa ambayo mmeiandaa kwenye mchezo huu.
Hizo nafikiri ni vitu vya ndani sana, siwezi kuvizungumzia, sina mamlaka hiyo, lakini kikubwa nihakikishe kwamba kwa wana Simba au na Watanzania kwa ujumla, tunaenda kupambana Tunisia kuhakikisha kwamba tunarudi na alama tatu.
Sikia la heri.
Asante sana.
Asante.